Na mazingira pia ya uwanja. Ukiangalia eneo la kushoto kidogo mwa goli na pale pale kwenye 18 nje kidogo kumekuwa na maji mengi, kumekuwa na matope ambayo amefanya movement nyingi sana kuishia pale. Lakini ukiangalia pia namna gani ambavyo katika maeneo ya pembeni Kiimbwa amekuwa pia anapitia changamoto kwa sababu upande ambao anacheza amekuwa akipita zaidi Shomari Kapombe. So kumekuwa na bato ya aina yake katika eneo lao pia ambao wanacheza kwenye mazingira ya kwamba ukimwachia Shomari nafasi ya kupita anaweza kwenda kuongeza nguvu ikawa hatari. Ukimwacha Kiimbwa apite, maana yake unatengeneza unakaribisha mazingira yao kushambuliwa zaidi. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ni kwamba namna gani ambavyo safu ya ulinzi ya Simba imejitahidi kusimama imara na kuto kuruhusu kushambuliwa mara kwa mara, au wanapokuwa wanashambuliwa wanakaa katika maeneo sahihi na kufanya kupozesha mashambulizi na mechi kuwa katika mazingira ya bato katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo pembeni na eneo la kati. Tumemuona Kanuti amekuwa akipitia kipindi tofauti tofauti kwenye kulazimisha aidha umiliki uende kwa Simba.
Naam.
Ukiangalia namna gani ambavyo Juma Nyangi kana mbali amekuwa sehemu pia ya kikosi cha Mtibwa ambao amekuwa akipishana zaidi katika eneo la katikati.
Naam. Naam, Salama, umeeleza vizuri sana. Katika maelezo yenu sijasikia Sakho akitajwa Mamnyanyi. Ni kwamba leo kwa namna ambavyo timu inacheza huwezi ukamshuhudia sana akiwa na madhara au ni nini ambacho kimetokea kwenye mechi zilizopita? Tulikuwa tunamuona alikuwa anaweza akakokota.